Mwenyekiti, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kushukuru wewe kwa kunipa fursa. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila zangu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, hususani kwa sisi wakulima wa korosho kwa kutupa pembejeo bure kwa mara ya pili mfululizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi inayofanywa na Waziri wa Kilimo wa sasa, kama bajeti hii ambayo leo anaiomba ya bilioni 751 itatoka kutoka Wizara ya Fedha, mimi naamini taifa hili kwenye kilimo tunakwenda kufanya mapinduzi makubwa sana. Tunajua dhamira yake ya dhati, yeye na naibu wake, lakini yeye na watendaji wake wa Wizara ya Kilimo, kuanzia katibu mkuu Mzee Andrew Masau, naibu katibu mkuu Profesa Caesar, wanafanya kazi kubwa kuhakikisha wakulima wa Tanzania wanakwenda kupata tija. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye korosho waziri amefanya jambo kubwa na sina namna zaidi ya kumpongeza. Mwaka huu tarehe 5 ya mwezi wa 5 2022, kwenye kijiji changu kimoja, kata yangu moja ya Nanyanga, amefanya uzinduzi pale wa upuliziaji wa korosho. Kampuni moja inayoleta dawa, kampuni ya Benz, imejitolea kutoa mafunzo kwa wakulima, jambo ambalo halikupata kutokea. Hii inaonyesha commitment ya waziri na wazabuni walioleta dawa kuonyesha namna gani viuatilifu vyao vina ubora. Wameamua kwenda kutoa mafunzo. Ni shauri wizara, mafunzo yale yasiwe zimamoto, yaende kusambazwa nchi nzima, ikiwezekana kwa wazabuni wote wa dawa, ili kama kuna mkulima atashindwa kupuliza dawa vizuri, tujue kwamba serikali iliwajibika pamoja na wazabuni waliwajibika. Jambo mlilofanya ni kubwa, na hili lifanyeni sehemu zote tunazolima korosho. Mtakuwa mmesaidia wakulima sana, maana watu wanapata elimu ya upuliziaji. Maana yake mnapoleta viuatilifu hivi vina mabadiliko ya majina. Wakati mwingine wakulima hawajui kwamba zile dawa ingredients ni sawa, wanadhani labda dawa zina matatizo. Mnapoamua kuleta wazabuni wakaamua kutoa mafunzo, mnakwenda kuongeza uzalishaji. Na mimi nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, kama mtafanya jambo lile mwaka huu, uzalishaji mwaka jana mliongeza kwa asilimia 40, mwaka huu mnakwenda kuongeza kwa asilimia 100. Lifanyeni kwa nchi nzima. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo kulikuwa na uzinduzi wa ugawaji wa pembejeo umesimamiwa na mkuu wetu wa mkoa wa Mtwara. Lakini ukisoma mwongozo uliotolewa na bodi ya korosho, kwenye mwongozo ule wanaokwenda kusimamia ugawaji, wenye viti wa serikali ya vijiji hawamo, madiwani ambao ndio wenye viti wa kamati za maendeleo ya kata hawamo. Ushauri wangu kwa serikali, Mheshimiwa Waziri, huwezi kwenda kusambaza pembejeo ukamtoa mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Yeye ndo anawajua wakulima halisi kuliko hata watu wa vyama vya msingi. Watu wa vyama vya msingi wakati mwingine kwa sababu ya ukata wanaweza kuchomekea mkulima ambaye hayupo, ili mradi mtu apate chochote, maisha yaende. Unapomshirikisha mwenyekiti wa serikali ya kijiji, unapomshirikisha mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata ambaye ni mheshimiwa diwani, maana yake mnakwenda kutengeneza uwiano wa kujua kwamba mazao haya, dawa hizi zinakwenda kumfikia nani. Namfahamu kabisa mwenyekiti wa serikali ya kijiji ndio anawajua watu wa eneo lile, mheshimiwa diwani wa kata husika ndio anajua watu wa eneo lile. Leo mnaandaa kamati za ugawaji wa pembejeo, mwenyekiti wa serikali ya kijiji hayumo, diwani wa kata hayumo. Mheshimiwa Waziri, utakapohitimisha kesho hapa, mimi nikuombe utoe tamko kabisa kwa nchi nzima, wenye viti wa serikali ya vijiji, waheshimiwa madiwani ni lazima wawepo kwenye ugawaji wa pembejeo, wawepo kwenye mfumo ule. Nikuombe sana kwenye jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, una kazi kubwa sana, na namna pekee ya kukusaidia mzigo huu ni lazima mkae na naibu waziri wako, na naibu waziri wa mwanasheria. Sheria za ushirika ziko hovyo. Mwaka jana waziri amekamata watu na pembejeo Tunduma. Matokeo yake, kwa sababu tuna sheria ambazo haziwasaidii wale watu, ni wahujumu uchumi kama wahujumu uchumi wengine. Pembejeo za bure zinapotolewa na Mheshimiwa Rais, dhamira yake ni kumsaidia mkulima. Anapopatikana mtumishi mmoja anakwenda kuiba pembejeo, unaenda kuikamata Tunduma, unamfungia ofisini kwako mpaka saa 7 usiku, haitakusaidia. Ilete sheria hapa.
Mahususi kabisa tutakaokwenda kuipitisha wabunge, mtu anayekwenda kuhujumu pembejeo za mkulima uwe awe mhujumu uchumi kama mhujumu uchumi mwingine, hata ikiwa mifuko miwili, tutawasaidia wakulima na tutakomesha huu wizi. Lakini ni wasawishi wabunge wenzangu, tumekaa hapa, maafisa ugani wetu wote wanasimamiwa na TAMISEMI, lakini ndio maafisa kilimo tuliokuwa nao vijiji vyote, kata zote. Niwaombe wabunge wenzangu tuone namna ya kuisaidia wizara, maafisa ugani wote warudi Wizara ya Kilimo, wasimamiwe na Wizara ya Kilimo. Hii itatusaidia sana. Mtakapotoa maelekezo, mtatoa maelekezo moja kwa moja kuliko contradiction ambayo sasa tunaipata. Wako TAMISEMI, mnatoa maelekezo, wakati mwingine watu wanashindwa kutekeleza majukumu yao kwa sababu hawajui wawajibike kwa nani. Kumbe ni watu wanaopaswa kwenda Wizara ya Kilimo.
Taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa Kuchauka.
Nataka nimpe taarifa mzungumzaji. Ni kweli jambo analozungumza kuhusu maafisa kilimo, kwani wao sasa hivi ndio watendaji wa kata. Yaani kwenye mtendaji wa kata, mtendaji je kiondoka, nafasi inazibwa na mtendaji na afisa ugani, kwa sababu ndio wanaoonekana wako loose, hawana kazi.
Mheshimiwa Katani, napokea taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea taarifa kwa mikono miwili kabisa kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, twende kwenye swala la utafiti. Mimi nikupongeze waziri, nimeona hapa mmeongeza kutoka bilioni 7.35 mpaka bilioni 11.65. Kwenye jambo hili, kwenye korosho tunakuta mnaweka fedha ambazo zinaenda kwenye utafiti. Sasa kama huku mmeongeza fedha zinaenda kwenye utafiti, tunataka kwenye mjengeko wa bei sasa tusione makato yanayokwenda kwenye utafiti tena, maana hapa tunashawishi wabunge wenzetu tupitishe bajeti hii, na kama alivyosema Mheshimiwa Mwijage, hii ni bajeti ya taifa. Unapozungumza kilimo ambacho kinakwenda kuwanufaisha Watanzania zaidi ya asilimia 65, ni eneo ambalo angekuwepo Dr. Mwigulu Nchemba hapa, ningemuomba sana kaka yangu, katika wizara ambazo bajeti zake alipaswa fedha zake apeleke zote, basi wizara ya kwanza ingekuwa Wizara ya Kilimo. Ya kwanza ingekuwa Wizara ya Kilimo. Niombe sana huko aliko wasaidizi wake kama wapo, nimuombe sana waziri wa fedha, nimuombe sana waziri wa fedha, nimuombe sana waziri wa fedha, wizara hii ya kilimo bajeti hii iliyopangwa ipelekwe yote, tumpime Mheshimiwa Bashe kwa fedha ambazo mtakuwa mmempa. Leo wamezungumza wenzetu vizuri sana kwa namna ulivyoichakata bajeti ya kilimo hii. Kama mtafuata fedha na ikasimamiwa vizuri, ndio kitakuwa kipimo sahihi. Lakini kama tutapeleka fedha asilimia 46, asilimia 50, hatutampima Bashe wala Mavunde pale. Maana watakuwa na utetezi kwamba tuliomba bilioni 751, tumepata bilioni 300 na ngapi. Tumpeni bilioni 751, tunavyorudi mwakani hapa tuwe na kitu cha kumuuliza kwamba uliomba bilioni 751, umepewa, kilimo kimefika wapi? Na uzuri wake wewe na makisio, kila mahali ulipokwenda umeweka matarajio yako, umeweka maoteo yako. Maoteo yako hayatakwenda kutimia kama hizi fedha ambazo umeomba hazitakuja kupewa. Niendelee kumwomba tena waziri wa fedha kwenye jambo hili, tujitahidi na waheshimiwa wabunge kuhakikisha fedha za Wizara ya Kilimo zisipungue japo shilingi, ili tupime utekelezaji mzuri wa Mheshimiwa Waziri. Asante sana, naunga mkono hoja.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.